Naitwa Nicholas Mihayo, ni afisa michezo kutoka Baraza la Michezo la Taifa. Nimekuja katika kufunga mafunzo ya wataalamu wa tiba na kinga kwa wanamichezo ambayo yamefanyika kwa takriban wiki moja. Ukweli ni kwamba sisi kama Baraza la Michezo, naomba niseme tuko nao pamoja na tuko tayari kabisa kufanya kazi na wataalamu hawa kwa sababu tunauelewa umuhimu wao katika swala zima la michezo. Kwa kipindi kirefu swala zima la michezo limekuwa likivamiwa na watu ambao wamekuwa wakijifanya wana tiba, wana utaalamu huu, lakini sio kweli. Kwa hiyo sisi kama Baraza la Michezo tutafanya kazi kwa karibu, tutawasiliana na wenzetu wa vyama vya michezo kuhakikisha kwamba kila chama cha mchezo kinakuwa kina mtaalamu mmoja wa tiba na kinga kwa wanamichezo. Hii itatusaidia sana kupunguza majeruhi kwa wachezaji wetu. Tunavyo vyama vingi takribani 78, lakini ni vyama vichache sana vinao wataalamu wa aina hii. Kwa hiyo hii inatoa picha kwamba kuna wakati tunakuwa tuna wachezaji wengi ambao wana majeraha mbalimbali kutokana na upungufu au kukosekana kwa wataalamu wa tiba na kinga kwa wanamichezo. Kwa hiyo kama baraza, naomba nitamke kwamba tuko tayari, mikono yetu iko wazi, tunawakaribisha wataalamu hawa tuweze kufanya nao kazi, lakini tutaongea na wenzetu wa vyama vya michezo waweze kutambua umuhimu wa kuwa na wataalamu hawa. Kwa hiyo katika kila mchezo, tunajua katika mchezo wa mpira wa miguu iliwahi kupitishwa kanuni kwamba katika kila mchezo unaofanyika basi lazima kuwa kuna gari ya wagonjwa, ambulance, pale nje, na kutokuwepo kwa gari hiyo kunaweza kusababisha huo mchezo usifanyike. Kwa hiyo tunaomba utaratibu kama huu ufanyike hata katika michezo mingine. Ukienda kwenye golf ukute kuna kitu kama hiki, hata kama sio ambulance, lakini kunakuwa kuna mtaalamu wa tiba na kinga kwa wanamichezo ambaye yuko pale. Ukienda kwenye hoki ukute mtu huyo yupo, ukienda kwenye swimming ukute mtu huyo yupo. Sasa hiyo sisi kama baraza tutashirikiana na wenzetu wa TASMA na vyama vya michezo kuhakikisha kwamba wataalamu hawa wa tiba na kinga kwa wanamichezo wanakuwepo ili tupunguze idadi ya majeruhi na majeraha katika wachezaji wetu wa michezo mbalimbali hapa Tanzania. Kauli yetu ni kwamba hilo waache mara moja, na TASMA iwe na database, iwe na utaratibu wa kutambua wataalamu wao wa michezo katika kila chama, na TASMA wanachotakiwa kufanya kuwa karibu na vyama vya michezo na wasaidie kuambia kwamba usifanyike mchezo wa aina yoyote bila kuwepo na mtaalamu wa kinga na tiba katika mchezo huo. Iwapo kuna mchezo unatakiwa kufanyika na hakuna mtaalamu wa aina hiyo, basi mchezo huo ikiwezekana usifanyike.
Sisi tunahudumia wana michezo wa michezo yote na vyama vya michezo na mashirikisho viko zaidi ya 70. Tunakusudia kupitia Baraza la Michezo kwa sababu sisi TASMA ndio taasisi yote pekee iliyosajiliwa na serikali kupitia Baraza la Michezo kutoa huduma za kinga na tiba kwa wanamichezo. Ni taasisi pekee so far mpaka sasa. Kwa hiyo watu wote wanaotoa huduma ya tiba kwenye michezo wanapaswa sisi tuwatambue, tujue weledi wao, tujue elimu yao ili waweze kufanya hizo kazi kwa uzuri na uhakika zaidi. Kwa hiyo nitoe taarifa, wito kwa vyama vingine vyote. Of course tunakusudia kupitia baraza hivi vyama viitwe ili watutambulishe, japokuwa wengine wanatufahamu, watutambulishe, lakini wawainsist kwamba ni vizuri kutumia wataalamu ambao wamesomea tiba za wanamichezo kuliko kutumia wataalamu wengine. Kwa hiyo katika huo mkutano pengine tukiitishwa, tunaweza tukatoa elimu zaidi kwa viongozi wa mashirikisho na vyama ili kunapokuwa na mashindano yanayohusiana na michezo yao waweze kuwatumia hawa wataalamu wetu ambao kwa sasa kimsingi wanaanza kidogo kuongezeka kuwa wengi kulinganisha na mwanzoni ambapo walikuwa wachache.
Kwa upande wangu binafsi nimefaidika kwa kiasi kikubwa kwa sababu yamezungumzwa mambo ambayo nilikuwa ninayachukulia kirahisi rahisi, lakini ukweli ni kwamba yana umuhimu mkubwa katika kusukuma mbele gurudumu la michezo hapa nchini kwetu. Na kipekee kabisa nitoe shukrani kwa TASMA kwa namna ambavyo imekuwa inajitahidi kutengeneza mazingira mazuri, lakini pia kuhakikisha ubora wa huduma za tiba na kinga kwa wanamichezo unakuwa wa kiasi cha juu kabisa kwa kuendesha mafunzo mbalimbali kama haya, lakini pia kwa kuhakikisha wale wenye utaalamu huo sasa wanakuwa wote wanafahamika nchi nzima na wanatumika kwa kadri ambavyo inapaswa. Lakini pia ningependa kulishukuru Baraza la Michezo Tanzania kwa namna ambavyo limekuwa linatoa ushirikiano kwa chama cha wataalamu wa afya na kinga ya Ya wanamichezo, na tunaendelea kuiomba serikali yetu kwa kupitia Baraza la Michezo na Wizara ya Utamaduni na Michezo kusisitiza vyama vya michezo mbalimbali vihakikishe vinatutumia sisi ambao tuna utaalamu huu wa matibabu ya wanamichezo wakati wa michezo mbalimbali inayofanyika ili kuhakikisha performance ya wanamichezo wetu inaendelea kuwa juu na kuletea mafanikio na sifa taifa letu.